Zoezi letu linaenda kuanguka kwako leo.
Ndio.
Tuone wakina mama na wakina baba nani wazito. Humu ndani tuna kazi nzito.
Tuanzie, tuanzie.
Hebu DJ Champion lete Mama Bless mara moja.
Haleluya. Ndio, tuletee.
Twende Mama Bless. Karibu.
Naombaga vipi? Mbona ya kwangu hayasikiki? Nafunga deni na bado nashindwa vipi?
Wakati wa Mungu ni kama tsunami ya maji, ukuta huwezi kuzuia, lazima utabomoka. Wakati wa Mungu kama
Yaani studio kamata. Yaani katibu umepigiwa nyimbo nzuri kweli. Alafu unakuja kama unaenda kutoa heshima za mwisho. Hebu rudi pale uanze tena upya mara moja. Tuonyeshe furaha yako jamani. Unajua mwanamke ni hela eh? Baba kazi yake ni kutafuta.
Ndio.
Hebu DJ Champion mlete tena.
Yeah.
Onyesha furaha kidogo mama.
Naombaga vipi? Mbona ya kwangu hayasikiki? Nafunga deni na bado nashindwa vipi?
Wakati wa Mungu kama tsunami ya maji.
Asante mama, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee nitazungumzia hii ya bahasha kwa sababu sisi tulipanga kutoa kama familia, hatukuwa tumejipanga kusimama mmoja mmoja. Kwa hiyo labda nimkaribishe baba mume wangu aje atamke.
Baba Blessing. Mama amesema peke yake hawezi. Karibu baba. Hebu DJ taratibu. Yes. Najua bado wengine wapo jamani. Hebu tuendelee. Karibu baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu kwa shilingi 800,000 na laki.
Jamani hata makofi. Hebu studio kamata. Mbona mjesha? Hebu kamata studio. Aongeze au aishie hapo hapo? Ah, wewe tutamuona keshi jamani. Hebu DJ sema naye taratibu.
Mighty God, hallowed be thy name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise. For you are, you're the air that I breathe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulishatanguliza 300,000 na hapa tunatoa 300,000 afu tutamalizia 200,000. Mungu awabariki.
Asante sana, Mungu awabariki. Yes, kamata.
Kuna hii nilichukua, sikufanikiwa kuandikisha watu wengi sana, lakini niliyopokea mpaka sasa ni shilingi 70,000 hizi hapa, lakini kuna 150,000 nyingine nitaiwasilisha tu.
Yes. Baba naye amesema ngoja arudi mama baba.
Na mimi nilikuwa na marafiki zangu wanaonisindikiza. Watatu wametoa udhuru, lakini mmoja ametuma mwakilishi. Kwa hiyo atakapofika nafikiri nitamleta hapa. Lakini wameahidi michango yao itafika. Mungu awabariki.
Asante sana.
Jimba kweli kweli ni
Yaani
majitu katika ufalme.
hawa watu wanaokuita mmoja mmoja.
Ndio.
Wazee wa kanisa na ujua tupo wakina baba na naona ndo mnafungua pochi chap chap. Studio taratibu kwa wanafungua pochi. Hawa watu ni wazito sana. Hebu sema nao DJ. Fungua pochi. Wamasai mnasemaje? Ehe, huku ndani hamna Wamasai, wote ni wa kanisa. Katibu upo? Katibu tusaidiane mara moja hapo na mwazini, sogea mbele tupatie ahadi yako na mchango wako, saidiane na mwazini katika kuratibisha. Yaani jamani, huyu katibu ana mbwembwe huyu. Ona kitu anachokutolea. Anasema hataki kupitwa. Hebu mshangilieni katibu jamani. Sogea mbele cheza naye kidogo wewe. Sogea cheza naye. Huyo ni katibu. Huyo ni katibu.
Ndio.
Number 1, 2, 3, kamata.
Ndio.
Asante sana. Basi katibu tuendelee wewe.
Amechangamka.
Sasa hivi ni saa 4.
Ameanza kunoga.
Saa 4 na dakika 3 hiyo.
Ndio.
Pameanza kunoga, pameanza kupendeza. Haleluya. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimechangia 200,000 cash 200,000 hizi hapa. Kadi yangu nimechangiwa 50,000. Kwa hiyo 200,000 50,000.
Hebu mpongeze katibu wetu. Haleluya.
Jamani, mbona hatusikii vigelegele? Kwani vibe la katibu halijatosha jamani?
Wow.
Vibe la katibu najua mmeliona au hamjaliona? Nitaenda kwanza kwa wazee alafu nitarudi kwa wazee watawakaribisha wageni rasmi. Unajua nacho naye hapa kuna wai.
Yeah.
Shazoea Kiingereza mimi jamani.
Kabisa.
Nimeongea Kiingereza. Semeni Mungu anibariki sana kwa Kiingereza hicho. Sasa niombe wale wazee wa kanisa, studio niletee wazee wa kanisa wote kwa mmoja wenu. Aha. Aha. Ndio. Aha. Wapi Mama Jackie? Sema we. Aha. Pata 1 2 3, kamata. Asante sana. Basi yani hapa ndani wote mnanukia hela.
Ndio.
Yaani nyinyi ni watu wa hela tu.
Kabisa.
Eh?
Hizo ni hela.
Tuanze na Mama Jackie, tuanze na Baba Lili, tuanze na Baba Blessy au tuanze na nani?
Ndio.
Hebu chagueni wenyewe. Ehe. Wamesema tuanze na vichwa. Anza pale mbele kabisa kwa Baba Blessy. Baba, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri nishatangulia. Nimefungua njia, naomba Baba Lili aendelee. Mungu awabariki.
Asante sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Na mimi natoa kwa ahadi ya 300,000 70,000.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martha Thomas. Mimi na familia yangu na ahadi hii natoa shilingi 250,000, natoa shilingi 50,000 ahadi shilingi.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ahadi yangu nimetoa 200,000 kwenye kadi 50,000, lakini kuna nyingine ambayo itakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Josephine Sarwat, natoa 250,000. Na 60.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Judith Justin Molel. Mimi na nyumba yangu namtumikia Mungu kwa shilingi 200,000, lakini natoa 100,000 kwanza.
Asante sana Mama Jackie.
Na kadi yangu iko njiani nakuja ina kama 170,000.
Asante Mama Jackie. Ndio umetimisha eh? Sasa nitaomba nyinyi wazee mtatuitia wageni rasmi wa siku hii ya leo, na muweze kuwakaribisha na waweze kushiriki nanyi kile ambacho mmewashughulisha au mmewashirikisha siku hii ya leo. Niombe mkabidhi Baba Bless Mike, ataita mgeni namba 1, mgeni rasmi namba 1 ataitwa na Baba Bless, mgeni rasmi namba 2 ataitwa na Mama Jackie, rasmi namba 3 ataitwa na Baba Lilian. Baba Bless, karibu kwa mgeni rasmi namba 1.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi, anafahamika kama Yohana Kiwele. Karibu.
Ehe, we huyo ndo nani?
Kamata.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. La kumtukuza Mungu kwa ajili ya kujenga madhabahu yake huwa sikosi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama si abudu hapa mara hapa, lakini najua kwamba kote ni kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi na familia yangu tutamtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu yake keshi ya shilingi milioni 1.
Hey. Aha. Se. Simama we. Aha. We, asante sana. Hapa tukiendelea tutatoka hapa.
Mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana ambaye ametuhubiria leo akiwa ndio mgeni rasmi. Karibu baba. Karibu baba.
Ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya Baba Bless na Mama Bless, jopo la wazee wa kanisa, wanawake na wanaume, lakini pia nipige saluti kwa mgeni rasmi. Barikiwe sana sana mno mno. Mimi naahidi mimi nitakuombea, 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 yeah, nitakuombea. Yani I promise you kwamba nitakuombea. Nitachukua jina lako kwa pastor, nitakuombea. Baba Bless, wewe jina lako nalifahamu na mke wako nalifahamu, nitaombea sana. Okay, haleluya. Mimi nimekuja hapa tu kwa kumwakilisha rafiki yangu anaitwa Deo. And then akija atafika na yeye pia atafika, ila akaniambia kwamba nilete tu hela kidogo kama milioni 5.
Yes. Cheza. We, watu wa hela bwana. Aha. Yes, kamata. We, hapa tuna vibe leo. Raha ya hela bana zionekane. Hebu tupeleka kidogo studio. Peleka kidogo. Kamata, kamata, 1, 2, 3, kamata. We, unajua wanasemaje? Yaani ratiba ya leo inarushwa live jamani. Yaani huko mitandaoni watu wakiona hizi hela wanachanganyikiwa. Kwa hiyo angalia mwazini usije ukavunjiwa nyumba yako. Bwana ubarikiwa. Jamani sijamuona mwazini. Hela zinaongezeka huko mwazini aje. Begi la katibu na msaidizi limejaa. Tunataka begi la mwazini. Vijana mpo? Vijana sogea hapa tupate burudani moja chap chap ya uchangamfu. Sogea.
Anatamani kushirikisha jambo. Vijana mpo? Hebu tuleteni baba hapa mbele sasa. DJ, lete baba.
Haleluya, ndio. Yes.
Wapi vigelegele? DJ lete baba hapo taratibu.
Leta baba hapo.
Sende na. Wapi vigelegele? Huyo ndo baba wa Martha Mahire. Kamata, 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 kamata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli acha nicheke. Mwambie ninakutonaye kesh. Hebu sema ziko kesh. Ninataka nitoe ahadi hapa za watu wawili. Tuna ahadi ya familia ya Mreta kutoka Dar es Salaam. Anatuahidi kwenye simu pale, nimeona shilingi milioni 1.
Hebu piga vigelegele kwake wewe. Asante.
Nina ahadi nyingine kutoka kwa mke wa mbunge wa Iringa
Jamani, hadi tuko tunajulikana.
kwa shilingi 500,000. Basi kadri zitakapokuja nitakuletea.
Kofi na vigelegele kwa baba. Yeah.
Yes. We Mage wewe. Kwani huku ndani kuna Mage? Hebu Mage hapo walipo tumuone jamani.
Yeah.
Ratiba yangu inamuhusu kwa sasa.
Yes.
Tena aje mtu maalum sana. Mage we. Hebu mlete naye. Sasa Mage.
Yeah. Ndio.
Kamata we, kamata.
Yes.
Ngoja tukuongezee hapo na Neema. Neema upo? Tunakupa na Neema.
Yeah.
Mage na Neema mupo?
Ndio.
Au tuongezee mwingine? Ngoja tumuongeze hapo Mama Maureen. Hebu nyinyi watatu sogeeni mbele. DJ walete hawa watu.
Yeah. Walete. Walete. Ndio. Yeah.
Mighty God,
Yeah, kamata, kamata we.
Yeah.
Asante. Aha. Toka nayo. We.
Yeah.
Jamani studio kamata. Hapa nimeita watu watatu. Mage yuko wapi? Neema yuko wapi? Mama Maureen yuko wapi? Hebu kaniletee mwanangu. Kawalete. Wasipokuja hapa tutaendelea mpaka tuwaone wote. Bila Washami ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa. Ni bora twende kambi la Washami ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Moja moja we. Cheza.
Moja moja.
Aha. Wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari na Waisraeli, na kumbe walikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uweza wa Roho. We, te. Moja moja. Washami wakasikia kishindo cha magari. Cheza kidogo. Gari na Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa. Twende sasa we. Moja moja. Ah. Say one. Say two. Say three, kamata. Asante sana. Sasa karibuni. Yaani nyie watu nyie. Ila bado mmoja jamani. Huyo mmoja yuko wapi? Kweli eh? Lakini kuja mwenyewe kwa nitakosa hela. Kamleteni huyo mmoja. Ah, mama mchungaji wewe. Nitakosa hela. Haya twende. Kamata, kamata we.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na baadhi ya marafiki zangu nimeweza kuwa na keshi ya shilingi 267,000.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kishindo cha wakoma kiliwafukuza Washami. Nami naamini siku ya leo nimekuja na kichinjio. Washami lazima watoweke mbele yangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Usiyekuwa na kichinjio usipige amina. Kama una kichinjio sema amen. Mimi ninacho kichinjio, lazima Washami watoweke. Haleluya. Mimi pamoja na marafiki zangu ambao tuko mahali hapa nimeambatana nao. Ukiona hii fomu ujue niko na marafiki zangu kibao. Haleluya. Mimi pamoja na marafiki zangu keshi nimekuja na 303,000.
Jamani, moja moja we. Moja moja.
Haleluya.
Cheza kidogo we. Ah, we. Wapi baba? Moja moja.
Yes.
Ah. Kishindo cha we.
Hapo sasa. Hizo ni hela.
Kishindo cha wakoma we.
Ndio.
Elewa kimbiza Washami, kishindo cha wakoma. Kamata we. We Mama Esther we. Hivi huko ndani kuna mtu anaitwa Mama Esther? Mama Esther huko? Nimekupa nafasi ya upendeleo mama Esther.
Yes.
Mungu akubariki sana, nafasi ya upendeleo umepata.
DJ tuletee Mama Esther.
Mama Esther.
Usije kimya kimya.
Aha. Kamata kamata wewe DJ wewe. Ila Mama Esther amesema hawezi kuja mwenyewe. Mama Gladi uko wapi? Jamani Mama Gladi wewe. Yaani ukiona mwanamke amebeba pochi ujue amebeba hela. Kama hana pochi ujue na hela hana. Hebu Mama Gladi waonyeshe pochi yako ina nini. Tena DJ, sema naye.
Tuletee.
Kamata, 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 kamata. Asante. Mwanamke pesa. Angalia nywele hizo zenyewe zinanukia hela. Yaani nderi. Asante. Tena taratibu. Tena mama, karibu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mimi na familia yangu tunatoa 200,000, natoa shilingi 50. Wiki ijayo nyingine zitakuja, na hela yangu ya kadi ni 150,000 keshi hapa.
Hebu nyamaza. Ngoja ngoja Mama Esther. Unajua sijakuelewa, umeniambia unatoa shilingi 50. 50 hiyo kuyo? 50 hiyo vipi? Hebu rudia. Wewe tushangaze hapa ndani.
50,000.
Hilo ndo neno sasa. 50,000 bwana. Hebu mpigeni makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na familia yangu nitamtumikia Mungu kwa 200,000, tatoa keshi 80,000 na kadi ninayo sijairudisha, tairejesha.
Yesu wangu, naomba hiyo kadi irudi kesho. Kesho asubuhi irudi. Asante. Kwani huyu Mama Maureen jamani, unataka nini? Sisi Waingereza tunaongeaga lugha ngumu sana. Nchi ukundi mae. Huko na watu eh?
Nako ndina chako.
Hebu ni njoo na.